Lakini sasa Tanzania sisi ni chakula chetu ni ubwabwa, na watoto wanapenda sana ubwabwa. Kwa hiyo sera hii ya ubwabwa ndio sera yetu. Na sisi Tanzania watu wote wanatakiwa kula ubwabwa, kwa sababu ubwabwa sasa hivi na ugali, si mnanunua wewe, si unapika unga bei gani na mchele bei gani, si unajua? Sasa ni bora kula nini? Ubwabwa. Kutoa chakula ni rushwa dhahiri, mtu yote anajua hilo kwa TAKUKURU alivyoeleza na ile sheria ya bunge iliyopitishwa kwamba watu wasitoe takrima, lakini sina intent yako ni nini? Intent ni nia. Je, unakusudia wewe hii kufanya nini? Mimi sina nia hiyo ya kugawa chakula ili watu ni wahonge. Watu watapiga kura kwa hiari yao, si ndio? Wanapiga kura kwa hiari yao. Sasa unaniambiaje mimi nikigawa chakula unaona tabu? Kwa nini nitagawa chakula pale? Unajua hii sera watu wengi wanaona kama ni kitu cha ajabu, hasa kama wewe hivi mtoto, sawa. Na wengine wengi waliosoma hawaelewi kwamba ile Suez Canal ni man-made. Ule mfereji ni wananchi wale, ni watu waliujenga ule, na unaleta faida kubwa sana. Sasa hapa ukipeleka bahari Dodoma, wewe unaonaje? Itakuwa raha? Sema sasa utakuwaje? Itakuwa raha, itakuwa furaha. Meli zitakwenda na kule bahari itakuwa kule, watu watavuavua samaki na meli itapakia mizigo, si ndio? Na watu watajenga pembeni ya reli, si ndio? Kwa hiyo meli itakwenda na inawezekana. Sio kusema ni hela nitatoa mfukoni kwangu, ni hela za hazina, ni hela za serikali, na chakula ni chakula cha serikali, watu watapata kutoka serikalini, nitawapa chakula. Manake wewe ukaenda kulazwa hospitali sasa hivi unalala tu, unaumwa pale, unapewa madawa, madawa si yanaumiza bila chakula. Pale kwa Jakaya Kikwete hospitali mimi nimelazwa mle ndani, nimelazwa, madawa tu zinakuja kila saa dakika 20 hivi, amekuja nesi huyu anakupa dawa, anakuja huyu anakupa dawa. Sasa mbona chakula hamna? Kwa hiyo ile si haki wala haina maana yoyote, na hii ninayosema ni haki ya mgonjwa na ni haki ya watoto. Watoto wakienda shule hatuwezi kuwatupa tu hivi, lazima ubwabwa ndani, matunda, akili iwe nzima, alafu tupate mtu mzuri aliyesoma. Na sasa watoto wetu unaona akuja na sifuri nyumbani, sifuri tu. Ukimwambia andika barua uombe kazi hawezi kuandika, si ndio? Ukimwambia chochote hawezi. Amebaki tu mtoto wa kutumatuma ovyo, wewe fulani ameshamaliza shule. Sasa ile ni kitu cha kinakera na ni aibu kwanza kwa taifa la Tanzania, taifa ambalo limefikia hivi, kwa ni taifa watu wanaliamini. Sasa unaaminiwa na watu, unafikiria ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya hawa watu walioko katika Afrika, katika hili taifa.
Sasa tukizungumzia katika upande wa mikoani, tumeona labda katika ile mikoa ya Ifakara, Mbeya ni mikoa ambayo inalima mchele mwingi na hata kwenye upande wa chakula pia hawana shida. Kwa hiyo bado mtaenda na sera hiyo hiyo kwenye mikoani
Tunaenda, si watauza shule wale.
na mnadhania pia
Wale wanauza shule wanashindwa kupata pesa wale wakulima kwa sababu hawana soko. Sawa? Soko tunategemea mpaka serikali bana iamue, lakini sisi atauza shule. Simandio? Yani kwa watu wa Ifakara kule Malinyi kule na nini watauza. Ni soko liko ready made pale. Unapeleka tu mchele, chakula tayari. Mbeya vile vile. Si ndio? Sio unauza mchele unakuwa hauna soko. Kwa nini unakuwa hauna soko? Mchele utakuwa ni chakula wanachonunua kinachouzwa kwa na wananchi. Ndio rais watu wa jela aliwaambia, oh, ninyi watu wa jela chakula mnakula na nini, wale wanalishwa na serikali, si ndio? Sasa hawa watoto vipi? Watoto mama watakula na nini? Wewe unawapeleka shule unawaacha tu kule. Sasa ni nini? Watakula wale ubwabwa, ubwabwa lazima. Watachofanya nini? Nakwambia ubwabwa lazima na maziwa.
baadhi ya vyama wao tayari wameshazindua kampeni na tumeona nyomi la watu na wengine wakileta wasanii katika uzinduzi wa kampeni zao. Kwa upande wako wewe inakuwaje? Utakuwa mwenyewe au kutakuwa kuna kitu gani ambacho
Mimi nikiwa mwenyewe itakuwa ni fashion vile vile, si ndio? Itakuwa fashion ya namna yake.
Lakini nafikiri ungekuja pale ndio utaona kuna wasanii, alafu utaeleza wasanii nini, wapiga ngoma, utaona kama watakuwepo.
Kwa hiyo kutakuwa kuna wasanii.
Tutaona pale kwenye ground. Njoo tu pale saa 6, uanze kuwa pale mapema ndio utafaidi.
Sawa. Kwa hiyo kesho ubwabwa wa Tanzania wote,
Ubwabwa wache, we waje wa Tanzania wote, waje. Wache waje pale. Alafu watakula.
wali na kuku.
Wewe uje pale utakula kuku.